Bondia Chris Eubank Jr. amesisitiza kwamba anahitaji raundi 8 za sparring katika mazoezi kuelekea katika pambano lake dhidi ya bondia Liam Smith, huku mpinzani wake huyo kutoka Liverpool Uingereza, yani Smith, akisema kwamba yeye anapigana na bondia ambaye tayari ameshamsoma vizuri. Pambano hilo kati ya bondia Chris Eubank Jr. pamoja na Liam Smith litaonyeshwa moja kwa moja siku ya tarehe 21 mwezi Januari na kituo cha Sky Sports, huku bondia Liam Smith ambaye alishawahi kupigana na bondia Hassan Mwakinyo akisema kwamba kwa jinsi alivyojifunza vizuri misingi ya ngumi na anavyofanya vizuri katika mazoezi, basi atamchapa bondia Chris Eubank Jr. mara baada ya kutoa onyo hilo kuelekea katika pambano hilo. Pambano lao litafanyika katika ukumbi wa AO Arena mjini Manchester siku ya Januari 21, na Liam Smith anasisitiza kwamba pambano hilo litaleta mtazamo mwingine na mpya katika ulimwengu wa ndondi. Liam Smith kama nilivyokuambia ni bondia ambaye alishawahi kupigana na bondia Hassan Mwakinyo. Ilikuwa ni Septemba 3 mwaka huu 2022 pale Liverpool, Uingereza, ambapo Liam Smith alishinda katika pambano hilo kwa TKO ya raundi ya 4 katika pambano hilo alilofanyika kwa Liverpool, Uingereza, katika mji wa Liam Smith. Pambano hilo lilileta maneno mengi kwa nchini Tanzania, lakini Hassan Mwakinyo alisema kwamba chanzo cha kupoteza kwa pambano hilo lake dhidi ya Liam Smith ni kutokana na viatu kutokuwa rafiki kwake, kwa maana kwamba alipoteza begi lake lililokuwa na viatu pamoja na vifaa vingine vya michezo kuelekea katika pambano hilo, kitendo kilichomsababishia waandaaji wa pambano hilo wampe vifaa vingine pamoja na viatu vingine ambavyo havikuwa rafiki kwake, ambavyo vilimbana wakati wa pambano hilo na kumsababishia maumivu katika enka na kutoweza kuendelea na mchezo. Na refari wa pambano akaamua kwamba Hassan Mwakinyo amepoteza katika pambano hilo kwa TKO ya raundi ya 4. Hapo na kukumbusha tu juu ya bondia huyu Liam Smith. Lakini kuhusiana na pambano lake hilo dhidi ya bondia Chris Eubank Jr. litakopigwa Januari 21, bondia Smith anasema kila kitu kiko vizuri. Chris Eubank Jr. ni bondia mzuri, lakini anakosa kuwa mshindani katika idara ya ngumi. Anahitaji kutumia ubongo na akili nyingi ili aweze kufanikiwa na kusonga mbele. Nadhani hilo ndio tofauti yake na mimi, alizungumza Smith. Aliendelea kuzungumza kwamba mimi ni bondia bora kuliko yeye, na hilo nalisema kwa ushahidi tosha, kwa maana kwamba kila ninapopigana na bondia ninamsoma kwanza kujua yukoje, na mimi natumia akili katika kupigana. Lakini Chris Eubank Jr. si bondia mzuri sana kama alivyokuwa baba yake, lakini ni mwelevu, mwenye kipaji, yuko vizuri, yuko fiti, ana kidevu kizuri kama baba yake. Ni bondia ambaye kwa sasa yuko fiti, anadumu katika ring, na ndio maana anaweza kupigana naye katika pambano la ushindani la kiwango cha juu kabisa, lakini hawezi kushindana katika uwezo wa juu wa ndondi, na ndio maana ameanguka katika baadhi ya mapambano yake. Bondia Chris Eubank Jr. alipaswa kuwepo wakati Liam Smith akizungumza moja kwa moja katika mahojiano hayo ya ana kwa ana, lakini alichelewa na kulimfanya akose nafasi yake ya kujitetea na kujibu katika mahojiano ya moja kwa moja. Lakini alijibu akisema kwamba sikubaliani na kile ambacho mpinzani wangu anasema, kwa sababu nimesikia yote, kwa sababu nimemtazama na kumsikiliza. Alisema Eubank Jr., nimesikiliza mazungumzo yake haya yote mara kadhaa, mimi nitaenda kumbishia katika ulingo, lakini naamini Smith si bondia mzuri, hana jabu nzuri, hana uwezo wa kutosha. Kwa hiyo naamini ni mmoja kati ya wale mabondia ambao kila siku wakikutana na mimi katika ngumi wanazungumza yale yale kuelekea katika pambano. Nimemwona mara kadhaa mapambano yake, hata kuwa na tofauti endapo tutapokutana hiyo Januari 21. Mnamo Januari 21 ofisi ya Sky Sport Box, Liam Smith itapata somo zuri zaidi kuelekea katika pambano hilo, naamini kwa ujuzi wangu nitakaoonyesha, alizungumza bondia Chris Eubank Jr. akijitamba hivyo. Bondia Chris Eubank Jr. pia alitamba kuelekea katika pambano hilo, akisisitiza kwamba amekuwa akifanya mazoezi mazuri katika kambi yake kwa wiki kadhaa sasa, na anasema kwamba licha ya pambano hilo kuwa la raundi 12, Eubank anasema kwamba yeye katika kambi yake ya mazoezi anafanya mazoezi kwa raundi 8 pekee katika kambi yake. Eubank Jr anasema kwamba kila kitu kiko sawa, na anasema kwamba sidhani kama itakuwa changamoto sana kwangu, kwa hivyo sidhani kama anahitaji kucheza zaidi ya raundi 8. Sina dharau kwa maana kwamba mimi najiamini kuelekea katika pambano hilo. Eubank Jr anasema kwamba anajiamini sana na hataruka Krismasi katika maandalizi yake, kwa hivyo atasherehekea Krismasi huku akiendelea kufanya maandalizi kuelekea katika pambano hilo. Chris Eubank Jr. anasema kwamba nitakula chakula cha jioni cha Krismasi, nitachoma nyama, nitakula nyama bata mzinga, kuweka vitu vingine sawa, hata sausage kidogo pia nitakula zilizo na nyama nyama hivi zilizofunikwa pande zote mbili, nitapata yote, nitakula hayo. Nitafanya karamu kidogo juu ya mwaka mpya, kwa hiyo nitakuwa na maisha ya kawaida kuelekea katika pambano hilo. Lakini mambo ni tofauti kwa bondia Liam McSmith ambaye yeye anasema kwamba hata sherekea Christmas, sitakuwa na chakula cha jioni cha Christmas, lakini si jambo kubwa kwangu kusherehekea Christmas. Nitakuwa na chakula cha jioni cha Christmas mara nitakapompiga Chris Eubank Jr., alisisitiza bondia Liam McSmith. Kwa hiyo ni maneno majibizano ya mabondia hao wawili kuelekea katika pambano lao hilo la Januari 21. Kumbuka Chris Eubank Jr. alitakiwa kupigana na bondia Conor Benn mwezi Oktoba mwaka huu, lakini pambano hilo liliweza kuahirishwa kwa kile ambacho kilibainika kwamba bondia Conor Benn kwamba anatumia dawa zilizokatazwa michezoni. Kwa hiyo maandalizi aliyofanya katika pambano dhidi ya Conor Benn sasa anahamishia moja kwa moja ya kuelekea katika pambano lake dhidi ya bondia Liam McSmith. Lakini katika hatua nyingine, huyu bondia Conor Benn yeye amezungumza na amesisitiza kwamba kutokuwa na hatia kwa kile ambacho kimemtokea kwa majaribio aliyofanyiwa mara baada ya kufanyiwa vipimo vya kupimwa kwamba anatumia dawa zilizokatazwa michezoni. Kwa hiyo Benn amekiri kufeli majaribio yao mnamo Julai na Septemba kabla ya pambano lake dhidi ya Chris Eubank Jr. lililopangwa kufanyika Oktoba ambalo liliahirishwa. Amekiri, lakini anasisitiza kwamba hana hatia. Bondia huyo ambaye ana umri wa miaka 26 na timu yake wanaamini kwamba vipimo ndivyo vilivyoibua ugonjwa huo ama kuonekana kwake kwa kutumia dawa zilizokatazwa michezoni. Kwa hiyo anasisitiza kwamba hana hatia. Hiyo ni kikugusia tu juu ya bondia huyu Conor Benn ambaye huyu ndiye alitakiwa kupigana na bondia Chris Eubank Jr. Lakini kama nilivyokuambia, mabishano kati ya mabondia Chris Eubank Jr. pamoja na Liam McSmith yanazidi kushika kasi kuelekea katika pambano lao kubwa kabisa ambalo litafanyika katika uwanja wa AO Arena mjini Manchester Januari 21 mwaka huu. Nini mtazamo wako sasa msikilizaji kuelekea katika pambano hili kubwa zaidi? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram, Twitter pamoja na Boomplay. Cha kufanya ni kufuata linki ambazo zipo katika maelezo hapo chini na description, zitakupeleka moja kwa moja katika page zetu za TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter, bila kusahau Boomplay. Lakini kama wewe ni mfanya biashara, mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu ya 1news Tz. Cha kufanya ni kutuandikia katika sehemu ya message au to DM, na sisi tutawasiliana wewe na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz. News TZ.